Na moja kwa moja tunaelekea nchini Japan ambapo ndege ya shirika la ndege ya nchi hiyo imeshika moto kwenye uwanja wa Haneda mjini Tokyo. Taarifa za awali zikieleza kuwa ndege hiyo kubwa iligonga nyingine wakati ikitua. Habari njema ni kuwa abiria karibu 400 waliokuwa ndani ya ndege hiyo wameokolewa wakiwa salama. Hivi sasa basi naungana na Ali Atas, mwandishi wa habari aliyeko mjini Tokyo nchini Japan. Ali, sijui unanisikia?
Naam, nakusikia vizuri kabisa.
Nam, basi tueleze kinachojulikana wakati huu kuhusu ajali hiyo.
Na moto ungali unaendelea, na kwa kweli uwanja wa ndege umefungwa hivi sasa, hamna tena shughuli za kutua wala kuruka kwa ndege yoyote ile.
Mhm.
Na vile vile waziri mkuu kama alivyofanya jana wakati tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea, ameunda kamati maalum ya kukabiliana na hali ya dharura iliyotokea kama ulivyotangaza katika uwanja wa ndege wa Haneda mjini Tokyo.
Mhm.
Na vile vile kama ulivyosema, abiria 379 wakiwemo watumishi wa shirika la ndege la JAL pamoja na watoto wadogo pia walio kiasi cha 7 hivi, wote wameokolewa.
Mhm.
Na ni kitu ambacho cha kushangaza sana, maanake hali ya uwanja wa ndege sasa hivi kwa majira yetu ya hapa Japani ni giza, usiku, baridi kali na zizima, lakini hatua za uokozi zimefanya haraka za ajabu na za ufanisi kuwaokoa wote waliokuwemo pamoja na watumishi, yani 379.
Naam.
Ni jambo la kushangaza na kuvuliwa kofia kwa kweli.
Ni jambo la kutia moyo bila shaka. Mhm. Sasa hapo unazungumzia ndege moja bila shaka na ni mbili zilizohusika.
Na
Sasa labda kuna taarifa zaidi kuhusu ndege hiyo nyingine?
ndege hii ya pili inasemekana ni kwamba ni ya ndege ya jeshi la wanamaji walinzi.
Mhm.
Naam, kwa hivyo hatuna taarifa zaidi kwa nini ilikuwa pale au kwa nini ajali yenyewe ikatokea namna hiyo. Kwa hivyo ni taarifa ambazo bila shaka zitafichuka hivi punde.
Sasa Ali, tunaona video ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii na pia katika vituo vingine vya televisheni zinaonyesha moto mkali sana.
Naam.
Sasa katika uwanja huo wa ndege hakukuwa na ndege nyingine ama labda majengo ambayo yameathirika?
Naam. Kwa bahati nzuri mahali ambapo ajali imetokea ndege zilikuwa hamna, na kumbuka kwamba tupo kwenye msimu wa mwaka mpya ambapo Japani kwa kawaida siku tatu za mwanzo za kila mwaka mpya huwa ni siku za mapumziko.
Mhm. Naam. Mhm.
Yaani leo ni siku ya likizo, watu hawakwenda kazini, watumishi wa serikali pia hawapo kazini. Kwa hivyo inazidi kutia ajabu kwamba hatua za uokozi kwa siku kama ya leo na wakati kama huu wa giza na baridi kali inazizima pale uwanjani, na vile vile kumekuwa na mvua.
Mhm.
Yote haya yanashangaza kuonyesha jinsi waokozi walivyoweza kuokoa abiria pamoja na watumishi 379. Hata mmoja hakuumia, na ingawa kulingana na video moja tuliyoiona ni kwamba abiria ndani wengine walikuwa wanapiga nini, wanafanya picha za video wakijisalimisha.
Naam. Eh? Aya, shukran sana Ali.
Giza na moshi unafuka mle ndani.
Ehe. Shukran sana kwa maelezo. Unaona muda umetupa kisogo, lakini tutasema ni zawadi ya mwaka mpya kwa Japan. Asante sana kwa maelezo.
Ni zawadi. Na halafu ni kwamba kitu kimoja tusahau ni kwamba tetemeko la ardhi la jana ni janga moja na hili ni janga la pili. Kwa hivyo mwaka tumeamka nao na majanga mawili.
Na bila shaka.
Asante.
Shukran sana Ali. Naam, huyo alikuwa ni Ali Atas, mwandishi wa habari aliyeko mjini Tokyo nchini Japan.
Mbali na hayo ni kwamba wagombea uchaguzi nchini Kongo wana siku mbili kuanzia leo kuwasilisha malalamiko yao kwenye mahakama ya katiba. Lakini upinzani ambao unapinga matokeo yaliyompa ushindi Rais Felix Tshisekedi umesema hautokwenda mahakamani. Wakati huo huo, Marekani imetoa wito wa kutatuliwa kwa amani na uwazi mizozo yoyote ya uchaguzi nchini Kongo. Zaidi basi na Saleh Mwanamilongo.
Mgombea wa upinzani Moise Katumbi ambaye alitangazwa kushika nafasi ya pili ya matokeo ya uchaguzi wa rais anatarajiwa kuzungumza hii leo. Hadi sasa haijulikani ni mwelekeo upi atakaochukua baada ya Rais Tshisekedi kutangazwa mshindi wa uchaguzi huo. Kisheria, wagombea wana masaa 48 tu ili kuwasilisha malalamiko yao kwenye mahakama ya katiba, na mahakama lazima ichunguze migogoro hiyo ndani ya siku 7. Tayari msemaji wa chama cha Ensemble pour la République cha Moise Katumbi, Hervé Diakese, amesema hakuna ishara yoyote ya mgombea wao kwenda kotini kupinga matokeo ya uchaguzi.
Ce que nous avions appelé les chaos électoraux, qui était en fait une fraude savamment
Tulichokiita machafuko ya uchaguzi kwa hakika yalikuwa udanganyifu uliopangwa vyema na uliolenga kuleta mkanganyiko.
visait à créer la confusion pour qu'on puisse déployer un nombre très minime de machines à voter.
Leo hii, mbali na kambi ya Felix Tshisekedi, hakuna mtu makini, hakuna asiyeegemea upande wowote anayeweza kuridhika na kilichofanyika na kukiita kama uchaguzi wa kuaminika.
Personne de sérieux, personne de neutre, personne ne peut qualifier ce qui a eu lieu d'être des élections crédibles.
Upinzani umesema mahakama ya katiba ni chombo cha Rais Felix Tshisekedi ambacho hakitawatendea haki. Hata hivyo, changamoto kuu kwa wagombea ni kutoa ushahidi kuunga mkono madai yao kwamba waliibiwa kura, kwa sababu ni vigumu kupata ushahidi kutoka vituo vyote 77 vya kupigia kura kwa kipindi cha siku 2 kutokana na ukubwa wa nchi. Ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa umewatolea wito wagombea kutatua kwa amani na kwa mujibu wa sheria za Kongo migogoro ya uchaguzi. Tayari ujumbe wa pongezi kwa Felix Tshisekedi umetolewa kutoka baadhi ya wagombea uchaguzi, akiwemo waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito na wagombea wengine wadogo ambao walipata chini ya 1% za kura. Kimataifa, Marekani imesema imezingatia matokeo hayo yaliyompa ushindi Rais Felix Tshisekedi. Lakini hata hivyo, Ufaransa, Ubelgiji na nchi za Umoja wa Ulaya bado kutoa kauli yoyote kufuatia kutangazwa matokeo ya uchaguzi wa Kongo. Kikanda, viongozi kadhaa wamempongeza Rais Tshisekedi kwa ushindi wake. Ujumbe wa kwanza ulikuwa wa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ukifuatiwa na ule wa Rais Samia Suluhu wa Tanzania. Nchi zote za Afrika Mashariki pia zilipongeza ushindi wa Tshisekedi, isipokuwa hasimu wake Paul Kagame wa Rwanda. Nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC pia zilimpongeza Tshisekedi. Marais wengine ambao ukimya wao umeibua maswali mengi nchini Kongo ni pamoja na Denis Sassou Nguesso wa nchi jirani ya Congo Brazzaville, Joao Lourenço wa Angola na Faustin Archange Touadera wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Asante sana Saleh Mwanamilongo kwa ripoti hiyo. Kundi la watu waliojihami kwa silaha wamevamia mitaa mbalimbali visiwani Zanzibar na kuwajeruhi wananchi na pia kuiba mali. Mashambulizi haya yaliyotokea mwishoni mwa wiki yanakuja siku chache tu baada ya kamishna wa jeshi la polisi kutoa taarifa kwamba katika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya ulinzi ungeimarishwa katika maeneo yote ya Zanzibar. Kupata maelezo kamili kuhusu tukio hilo, nimezungumza na kamishna huyo wa jeshi la polisi Hamad Khamis Hamad.
Hilo tukio ni kweli limetokea. Uthibitisho ni kweli kuna vijana takriban karibu 6 ambao walivamia eneo hilo na wakafanya kile walichokifanya, wakajeruhi watu, hakuna mtu aliyepoteza uhai. Na ninavyozungumza kuna watu 4 walikuwa hospitali. Taarifa ambazo tumepata leo hii asubuhi ni kwamba wawili wameruhusiwa na wawili wako wanaendelea na matibabu na hali zao ziko vizuri. Ni tukio la kawaida, sio tukio kama lilivyoonyeshwa kwenye media.
Ukisema la kawaida unamaanisha nini?
Namaanisha ni uhalifu wa kawaida ambao umekuwa ukitokea, unaweza ukatokea mahala popote pale.
Lakini pia tunaona kwamba hili si tukio jipya kama unavyozungumzia, na pia mara nyingi inasemekana kwamba hutokea wakati wa watu kujiandikisha kama wapiga kura na pia wakati wa uchaguzi. Sasa tunafahamu kwamba zoezi hilo limeanza katika visiwa vya Zanzibar, huenda kuna uhusiano.
Mwanzoni mwa mwaka jana tulikuwa na matukio ya wanaoita mambo ya panya road, wakati sio panya road hapa, na lenyewe likapamba pambwa na nini kwa malengo ambayo watu wamekusudia. Sasa na hili ni tukio limetokea juzi kwa sababu tu ndio kuna uandikishaji wa wapiga kura, watu ambao wana ajenda zao na wanataka kulinasibisha na mambo ya kisiasa, lakini halina chembe, halina element yoyote na uandikishaji wa kura. Ndio watu wanataka kulinasibisha na siasa, lakini halina uhusiano wowote na siasa. Sisi tunachunguza na uchunguzi wetu unatupeleka pazuri. Hao waliotenda hilo jambo miongoni mwao tumeshakamata, Na hawana uhusiano wote na siasa. Uandikishaji wa watu kwenye daftari la kupiga kura. Daftari limeanza kule Pemba na hatukuona kitu cha namna hiyo, limeenda vizuri. Kulikuwa na changamoto here and there, lakini zikawa solved. Hapa limeanza vizuri, hatujasikia kelele za aina yoyote, hatujasikia upande wote ukilalamika kwamba unatendewa ndivyo sivyo, kwa sababu shida iliyopo ni kwamba changamoto za mifumo ipo. Sometimes internet hakuna, sometimes labda unakuta mtu rekodi zake kwenye system labda hazionekani vizuri, lakini kutokana na jinsi serikali ilivyojipanga, matatizo hayo yamekuwa yakitatuliwa on the spot. Sasa kwa sababu limekuja kutokea tukio hili, ndio watu wanataka kulinasibisha na siasa, lakini halina uhusiano wowote na siasa. Sisi tunachunguza na uchunguzi wetu unatupeleka pazuri. Hao waliotenda hilo jambo miongoni mwao tumeshakamata na hawana uhusiano wowote na siasa.
Sasa Bwana Hamad, tunaelewa kwamba visiwa vya Zanzibar pia ni maarufu sana kwa utalii, na shambulizi hili limetokea wakati ambapo ni msimu wa sherehe.
Ndio
Bila shaka kuna watalii wengi katika eneo hilo kwa wakati huu, labda kutakuwa na athari yoyote?
lile mimi silichukulii kama ni shambulizi, ni uhalifu kama ninavyosema. Hakuna nchi yote ambayo haina uhalifu. Uhalifu unatokea. Shida ni kwamba ni uhalifu wa aina gani? Ni vibaka wamekwenda katika nyumba ya watu, kwenye makazi ya watu, wakaiba na wakashambulia watu kidogo, kama ambao wamekuwa wakishambuliwa maeneo mengine. Lakini sasa kutaka kulinasibisha na siasa na utalii, kwa namna ambavyo huyo ambaye alitoa zile taarifa, inawezekana malengo yake ni kutaka kukwamisha serikali.
Ni kamishna huyo wa jeshi la polisi Zanzibar, Hamad Khamis Hamad.